Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni chairman wa AQ with Youth nikiwa na ndugu yangu Abu Shuraim, treasurer wa AQ vile vile, na pia tumekuja kutembelewa na ndugu yetu Anwar Amin. Ningeomba tu kwanza aeleze yeye lengo la kuja kutufuata sisi AQ with Youth, kisha baada ya hapo tuangalie vipi tutaweza kusaidiana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Anwar Amin kutoka Sab'a Sanabil Community Based Organization, na mimi ndio chairman wa organization hii. Malengo yetu kama Sab'a Sanabil ni kusaidia community moja baada nyingine kwa zile tabu walizonazo. Tabu nyingi, Sheikh Yusuf, kuna kwingine ni maji, kuna kwingine misikiti ina madeni ya stima. Lakini kwa sasa hususan nakuja kuwafuata AQ kutaka msaada wenu kwa ajili kuna mahali Mitunguni nishafanya video mimi nikaipost kwa channel yetu, sijapata response nzuri, na si project ndogo, si project ndogo. Kisima peke yake pale chaenda futi 450, hiyo baada ya kupima, yani maana yake wastaki mpaka nihakikishe. Shatuma mtu wa kupima na report enda 450 feet. Ni mbali, misikiti iko mbali mbali, ilibidi waumini washikane wajenge msikiti wa udongo. Sheikh Yusuf, msikiti ukiufanyia hivyo utauangusha. Na watu wenyewe wana bidii. Mara ya kwanza ninakwenda wajenga msikiti, mara ya pili nikienda washatia plasta wenyewe bila wafadhili. Kwa si msikiti peke yake, madrasa pia ziko mbali, kilomita 3 mtoto aende. Akifika madrasa nchoka, atasoma nini? Almuhimu pale ni madrasa, kisima, msikiti na nyumba za walimu. Kwenye plan naweka nyumba moja moja 3, madrasa class 3 na msikiti na maduka 3. Tusirudi kila siku kwa AQ ama tumtafute nani, tumtafute nani bana, madrasa yetu hatuna pesa za kulipa mwalimu. Naweka maduka mawili nitakodisha, duka moja ni wahamasishe wale wenye vijiji wafanye ukulima, wapande mahindi, tuwaekee mtambo wa kusaga mahindi pale pale. Quotation ya kila kitu nishaiweka, iko kwenye nayo kwenye file. Tujaribu wao pia wajipatie cha kupewa cha kidhi haja, lakini si kama cha kujitafutia. Ukikifanyia hutakitezea, wakisikilia utungu, kwa sababu wewe ndo umfanya bidii zote.
Shukran.
Shukran, barakallahu fik.
Jazakallah khair. Naam, huyu ni ndugu yetu Anwar Amin ambaye amekuja kututembelea na nafikiri nyote mmemsikiliza. Kwanza mimi nafurahi kuona vijana kama hawa sasa hivi wakawa watajishughulisha na mambo ya kheri na mambo ya kutumikia jamii, na ametembea akafika mahali kama anavyotueleza, watu ni Waislamu lakini hawana msikiti, hawana madrasa, maji pia wana shida. Na amejaribu yeye na group lake ama organization yake Sab'a Sanabil, na ameweza kupanga au kuwa na plan ya ile area, kitu gani kinachohitajika. Mimi nimerudi kwenu Waislamu. Haya ndio mambo ambayo tufaa kusaidiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na taqwa na ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan. Ni furaha iliyoje watu wa kijiji kile au wa area au eneo lile, ikiwa wataweza kupata mfadhili aweze kuwajengea msikiti na madrasa na awachimbie kisima. Nafikiri hiyo ni sadaka jaria kubwa ambayo itakuwa amepiga yani ndege jiwe moja kwa ndege watatu. Bimaana amejenga madrasa ni sadaka jaria kwa sababu ni ilmu yuntafa'u bihi. Amejenga msikiti vile vile ni sadaka jaria kwa wale wanaofanya ibada tapata ajr. Kisha na kisima vile vile ambao ni afdalu sadaqa. Yote imekusanyika kwa wakati mmoja. Kwa kweli haya ni mashindano Na ni fursa adhim kwa wale wenye kufahamu. Mwito wetu kwa wale wote itawafikia clip hii, basi shirikianeni na ndugu yetu Anwar. Tutaweka namba zao, account namba zao kwa simu yako, tazama. Na pia ukitaka information zaidi na ushirikiano zaidi wa jambo hili, utaweza kuwasiliana na ndugu yetu Anwar Amin, ama unaweza kuja kutuona sisi AQ with Youth na tukaweza kusaidiana katika project hiyo ya kuweza kuwapatia ndugu zetu au kuwajengea ndugu zetu Waislamu mambo ya kimisingi kabisa katika maisha yao. Hebu wewe jiweke mahali ya hawa ndugu zetu, uwe waishi mahali huna mahali pa kuswali na ni Muislamu, huna mahali pa kupeleka watoto wako, hamna maji, yani maji kilomita kadhaa, tena muende kwa miguu mpaka mupate maji ndio muweze kupata maji ya kupikia sio ya kuogea. Ndugu zangu, kwa kweli litakuwa hili ni jukumu letu sote Waislamu tuweze kusaidiana, na hasatan wale ambao watakuwa na uwezo. Na ikiwa wewe waweza kujitolea kwa moja kwenye hili, jitolee. Inshallah tupate mwenye kujenga msikiti, tupate mwingine atuchimbie kisima, tupate mwingine atujengee madrasa. Haya yote ni yetu sote. Mwenyezi Mungu atawajazi kheri inshallah kwa wale wote watakaojitolea, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kijana wetu Anwar kwa nia yake nzuri, Mwenyezi Mungu amwafikie na aweze kufikia lengo lake. Hayo ndio yetu. Mimi ni Yusuf Abdo, chairman wa AQ with Youth. Inshallah tuko pamoja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.